Hongera sana kwa usiku wa The Godson.
Asante, nashukuru sana.
Paula, kipi kikubwa ambacho unajivunia kwa Marioo usiku wa leo?
Vitu vingi,
Kikubwa sana?
kila kitu.
Kila kitu. Marioo, watu wengi wanasema Januari ni mwezi mgumu, lakini Marioo ameamua kufanya show yake Januari. Kipi ulizingatia mpaka kuweka show yako Januari?
Nafikiri ni kawaida yangu nilivyotoa hata The Kid You Know nilipiga Januari mwishoni. Kwa hivyo nilivyotoa hii pia Januari ni mwezi kama miezi mingine, isipokuwa tu kuangalia namna gani unaweza ukaichangamsha Januari ikawa kama Novemba.
Oh yeah.
Ya ndio kilichofanyika, lakini sio kwa janja yangu, namshukuru Mungu na sijaingia ndani, lakini naamini kumeitika sana.
Oh yeah.
Yes.
Wakati Mama Paula anafika hapa amekuja kama Nicki Minaj leo. Akaulizwa vipi unatarajia ndoa ya Paula na Marioo? Akasema natamani iwe hivyo. Hii ni show yako ya ngapi ambayo utafanya ukiwa kama mpenzi au baba mtoto wa Paula? Zijazo zote utakuwa labda mume wake. Hii ni show ya mwisho au pengine kuna mbili za mwishoni?
Ni jambo la heri, lakini jambo limekaa kimungu, yani neema ya Mungu na baraka zake na vitu vyake viendelee kuwa vingi ndani yetu ili tuweze kufanikisha hili. Kwa hiyo na iko mikononi mwa Mungu na nashukuru kutuchagua sisi, tuseme inshallah.
Oh yeah. Inshallah.
Yeah.
Paula, kwako wewe, tunazungumza kuhusu Omari kila siku, Marioo I mean. Kwako wewe pengine unatamani ndoa au unaona bado mdogo?
Natamani,
Nini kinakwamisha kama wewe unatamani?
hakuna kinachokwamisha. Wakati ukifika, utanioa.
Marioo inasemekana alishatoa mali nyumbani, ni kweli hizi habari?
That's something private.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Marioo, leo tunaenda kusikiliza kwa mara nyingine tena The Kid You Know. Kitu gani kikubwa ambacho I mean The Godson.
Yeah. No. Not the kid you know. Yeah.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unatamani watu waki expect kabla hujaingia ndani?
Exactly. Tunaenda kuwafanya wa enjoy na muziki mzuri, performance nzuri, tumejipanga vizuri. Na sio leo hii The Godson naenda kama jina langu mimi kwamba ni usiku wangu, sio usiku wa album. Kwa hiyo ngoma zote ambazo wanazipenda tutaziimba leo.
Oh yeah.
Yes.
Kwenye hii album Paula, executive producer ni mtoto wako Amara. Wewe ushiriki wako ni upi?
Upo?
Sasa ndo mama sasa jamani.
Nataka aseme mwenyewe chef.
Yuko sawa, yeye ndo mtu ambaye kupo nikiona kwamba hii ameipenda na yes inakaa, kwa sababu nilikuwa na ngoma kama 32 tukachagua 15 16. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu ambao walinifanya niamini kwamba ngoma hii ni sahihi kuwepo.
Oh yeah.
Kiukweli nawashukuru sana. Acha tuingie ndani tukatoe burudani. Hivi mmeona tulivyovaa mpaka chini? Hebu rudini nyuma.
Mmependeza, mmependeza sana, mmependeza sana.
Rudini nyuma basi muone vizuri.
By the way pia Marioo O2 Arena watu wanasema warehouse umeigeuza hivyo, maana kila muda ambapo ukifanya show hapa kidogo hope sogea hapa kitu. Umeona warehouse umekuwa ukifanya kama O2 Arena, kila show ambayo unaifanya hapa by the way global inaondoka, mashabiki zako wamekuwa wakipenda sana hili.
Yeah.
Unajisikiaje kuona unaambiwa warehouse umeigeuza kama O2 Arena?
Mimi nashukuru, nasikia faraja sana na nia yetu ni ku maintain na kuendelea kufanya vizuri zaidi. So kila siku sio inaweza kawa ni hiyo hiyo, lakini tunaifanya tofauti, na kama tumekubali kwa utofauti huo basi mimi nashukuru. Yeah.
Paula, Marioo akiulizwa kuhusu wewe kujihusisha sana na muziki wake, anasema wewe hujui sana kuhusu muziki. Kuna siku tutakuona umeingia kwenye biashara ya muziki pia?
Hapana.
Hapana, sio mwimbaji.
Hapana.
Tunashukuru, asante.
Hautaki.
Taratibu, taratibu, taratibu.